Wakenya hoye! Baba na Mama Martha, viongozi wetu, itifaki zote zikiangaliwa. Ndugu zangu, mimi nataka kusema kitu kimoja tu, ya kwamba imefika wakati sasa ni lazima hii serikali ya Kenya Kwanza ianguke. Hawana njia yoyote ya kufanya kisheria kuweza kuchukua yule mbunge mmoja ambaye sisi tuko naye pande hii akiwa ni mbunge wa Jubilee, na Jubilee kama mnavyojua iko ndani ya Azimio. Hivi sasa wanaanza kuchukua watu wetu wakisema kwamba wanaweka kwao ili waweze kufanya lile jopo la wale wabunge ambao tumechagua, saba upande huu, saba upande huu. Mnaweza kuona kijana ama mtu anaitwa Eden Keynan. Mheshimiwa Eden Keynan yeye ni mfuasi wa Jubilee. Kwa hiyo yeye yuko chini ya Kioni, na ni makosa sana na ukosefu wa sheria ikiwa mnaweza kuchukua mbunge ambaye yuko pande huu alafu mkamchukua mkasema yuko upande wenu. Kwa hiyo baba, sisi tunasema equity ambayo ni sheria inasema if you want equity to come to you, if you want equity to help you, you must come with clean hands. Na tayari katika hili jopo ambalo tumefanya baba, la wale watu ambao ni waheshimiwa ndani ya bunge, saba upande huu wa Azimio na saba upande wa Kenya Kwanza, mimi ninaona nia hiyo haiko, wao hawako tayari kwa msururu huu wa kwamba tunaweza kuongea kwa lugha ambayo tutaelewana. Lugha ambayo Kenya Kwanza inaweza kuelewa ni maandamano peke yake, hakuna lugha ingine. Kwa hiyo sisi hakuna kurudi nyuma, hakuna kuogopa. Baba akisema twende right, tutaenda right, akisema twende left, tutaenda left. Mimi nasema njia moja tu ni moja. Wewe kama mwanaume, wewe kama mwanamke, wewe kama kiumbe cha Mwenyezi Mungu ulizaliwa siku moja, na mwezi huu ni mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Ujue siku moja utakufa, lakini hii nchi ya Kenya itaendelea. Kwa hiyo tunasema ya kwamba hii nchi ya Kenya ni muhimu kuliko mtu yoyote, ni kubwa kuliko hata Ruto mwenyewe. Kwa hiyo sisi hatutaogopa mtu yoyote. Baba, tuko tayari. Ukisema tuingie uwanjani, tutaingia uwanjani, tutapambana nao vilivyo bila kuogopa. Asanteni sana.
Haya, asante sana Mheshimiwa Madzayo.